Ukiota ndoto una mimba, inaashiria dhambi. Watu wengi wanafahamu, wanatafsiri ndoto kwamba ukiwa una mimba kwenye ndoto hiyo ni huduma, ukiwa una mimba kubwa sana ni huduma kubwa sana. Sikiliza kwa makini nikupe maarifa. Mimba kwenye ndoto sio huduma, ila mimba kwenye ndoto ni dhambi. Nisikilize kwa makini sana. Kabla sijaenda mbali, unaweza uka subscribe, uka share na uka comment ili uendelee kujifunza maarifa haya kila itwapo leo. Ndoto hii unapoota, watu wengi wanafahamu mimba ni huduma, lakini swali la kujiuliza kabla hatujaenda mbali, unaweza kukuta ni mwanamume unaota una ujauzito au unamwotea mwanamume ana ujauzito. Toka lini mwanamume anapata ujauzito? Kwa utafahamu ni ujumbe wa kimungu ambao Mungu anasema na mtu. Lakini sasa mimba huwa inaashiria dhambi. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Biblia inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Unaona hapa tamaa inachukua mimba alafu inazaa dhambi. Kwa hiyo ukianza kuona mimba kwenye ulimwengu wa roho, fahamu hata kama una kiwango kikubwa kiasi gani, fahamu kuna mlango adui anataka upitie kutengeneza dhambi kwako. Na mtu aliyeweza kutafsiri ndoto kuwa huduma, mtu akiota na mimba ni huduma, yuko sahihi, ila kwa vigezo vifuatavyo. Ili mimba iweze kuwa ni huduma kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa ndoto, ili mimba iweze kuwa ni huduma lazima, ili mimba iwe huduma lazima uweze kuzaa kwenye ndoto. Kama unaweza kuwa na mimba kwenye ndoto, uwe na mimba, ile mimba ifike kipindi mpaka uzae, ndo hapo inabadilika inakuwa huduma. Ndo maana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 19 Biblia inasema wakunga wakamwambia Farao, wakunga wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari na hao huzaa kabla mkunga hajapata kuwafikia. Hapa Farao alitoa amri, kila mtoto atakayezaliwa wakati wa leba wanazaliwa auawe, kwa sababu alifahamu kuna huduma inakuja ya ukombozi kwa wanadamu, inakuja kwa ukombozi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wakaanza kuwinda ile huduma. Walifahamu kwamba mtoto wa kiume ndo atakayekomboa. Kwa hiyo wakaanza kutaka kila mtoto anayezaliwa auawe. Kwa hiyo huduma ilikuwa sio ndani ya tumbo. Ndio maana amri haikutolewa kwamba kila mwanamke mjamzito auawe. Huduma ni hali ya kuzaa. Ndio maana Mungu anasema, anatufananisha sisi na miti. Tawi lisilozaa Mungu huwa analikata, analiondosha. Inamaanisha ili ufahamu wewe huduma yako ni huduma gani, lazima huduma iwe inazaa. Huwezi ukasema mimi ni nabii, hauwezi kutabiri. Hauwezi ukasema mimi ni mwalimu, hauwezi kufundisha. Hauwezi ukasema mimi ni mwinjilisti, haujawahi kuinjilisti. Kwa kulingana na vile unavyozaa, ndio tunasema huduma ya mtu. Unaposema mimi mwimbaji, lazima uwe unajua kuimba, lazima unaimba. Kwa hiyo ile unachozalisha ndicho ambacho kinakutambulisha huduma yako. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, nawe utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu, naye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu. Tunaona hapa malaika anampasha habari Bikira Mariamu kwamba atachukua mimba. Tunaona kwanza hapa inaanza mimba. Kabla ya huduma ya Yesu inaanza mimba. Biblia inasema utamzaa mtoto, inamaanisha mtoto akizaliwa, ndo pale chini inaelezea, nao utampa jina Yesu, naye atakuwa mtu mkuu, atakuwa mtu mkuu, atakuwa mtu mkuu. Inamaanisha akianza huduma yake inafahamika kwa ulimwengu. Ndio maana leo Yesu Kristo tunamfahamu, huduma yake ilikuwa kuu kwa sababu alizaliwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, anamwambia kwamba Alimjua Yeremia toka tumboni kwa mama yake, amemtakasa, amemweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa kumbe kutoka kwa Yeremia ndo tukaanza kumfahamu Yeremia. Yeremia ndo anaanza kazi sasa rasmi. Yeremia anaulizwa unaona nini? Anajibu kwa sababu tayari amekwisha kuzaliwa, huduma ya kuona iko ndani yake. Sio, unanielewa anachosema? Kumbe ukiota mimba ili ianze kufanya kazi kama huduma, lazima izaliwe. Inapozaliwa inakuwa tayari ni huduma. Kwa mfano, mtu mmoja anaota ndoto, anaingia leba, anazaa watoto mapacha. Inamaanisha huyu mtu ana vitu vya ajabu sana. Mtu mwingine anaweza kaingia leba akazaa mtoto mzungu. Ni mtu ana neema ya ajabu. Kuna mtu anaweza kaota amezaa mtoto mfupi. Inamaanisha huduma yako Mungu anakuonyesha sasa inakuwa ni huduma lakini imedumaa. Kuna mtu anaweza kazaa mtoto mwenye nguvu ya ajabu. Unaanza kufahamu kumbe huduma yangu ina nguvu ya ajabu sana. Natamka kwako Mungu akupe huduma aliyokupangia katika jina la Yesu. Niko hapa nimevaa viatu vyangu vya kinabii wa ndoto. Ninafasiri ndoto hii nikiwa kabisa nimejazwa mafuta ya rohoni. Nami natangaza kwako Mungu aachilie huduma sawasawa na vile uombavyo. Mbingu zikawe wazi kwa ajili yako.